Sihitaji story na wewe. Kwanza hivi sasa.
Mimi nahisi ulikuwa na lako wewe. Ila sawa, nashukuru.
Ondoka bana. Nenda bana huko.
Karibu sana kiongozi wangu.
Asante, asante sana bwana Kimweli.
Ndio.
Shemeji yupo wapi?
Shemeji yako nimemsafirisha toka jana, ameenda kijiji cha pili kwao kujitazamia.
Sawa.
Si unajua hali yake sasa hivi ni mjamzito.
Sawa.
Kwa hiyo naona hapa atarudi mpaka atakapokuwa amejifungua.
Sawa sawa. Sasa bwana Kimweli, wewe huoni kama umekosea? Kwa sababu yule hali yake sio nzuri, ni mjamzito.
Nimekosea nini tena?
Chako na wewe mwenyewe na uende.
Ni kweli unachozungumza, ila kutokana na mila na desturi za kwao nisingeweza kuongozana naye. Kwa hiyo yeye ameenda kuandaa mazingira, yatakapokuwa amekaa vizuri basi na mimi nitaenda.
Ila Kimweli, una moyo wa ajabu sana. Tena moyo wako mimi siuwezi. Yaani unakaa na mtoto wa mtu miaka 4, miaka 5. Bila hata kumjua baba yake, bila kumjua mama yake, bila kumjua ndugu yake aina yoyote. Unakaa na mtu kama mtu tu. Ah, kweli mwanangu, hapa mimi nimekusifu. Kama mimi siwezi.
Unajua mapenzi yana nguvu sana.
Hata kama Kimweli.
Yaani amini katika hilo.
Sawa, yana nguvu. Sasa lingetokea kukutokea, ina maana kuna mtu yote angekuelewa kwenye kijiji hiki.
Ni kweli jamii isingeweza kunielewa. Jamii isingeweza kunielewa hata kidogo.
Kuna vitu vingine inabidi tumie busara.
Sawa. Mimi nimekuelewa sana kiongozi wangu na siwezi kukupinga katika hilo.
Simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi.
Shemeji atakuongea na wewe huyu.
Ni miezi mitatu sasa imepita toka shemeji yako ametoka hapa ameenda kijijini kwao. Wiki ya kwanza ndo wiki ambayo mimi na yeye tuliwasiliana kwa njia ya simu. Lakini cha ajabu mpaka leo ninavyokuambia, napiga sana simu yake, naambiwa namba unaopiga ipatikane, namba unaopiga ipatikane. Yaani mpaka leo hii ninavyokuambia nimempigia simu, naambiwa hivyo namba unaopiga ipatikane. Yaani sijui nifanyeje.
Kimweli,
Ndio.
mimi nina wazo.
Wazo gani tena hilo?
Unaonaje tutoke hapa sasa hivi twende mpaka kijiji cha pili tukamtafute?
Ni wazo zuri sana hilo umelipata. Sema tunaweza tukamtumia pia yule dereva wa basikeli yule aliyempeleka kule kwao. Yule atakuwa anapajua. Au unalionaje hilo?
Wewe yule jamaa si unamfahamu?
Mimi namjua vizuri sana.
Basi twende.
Bwana wewe, hebu jaribu kuzungumza naye yule. Maana mimi na yeye mpaka sasa hivi tuna lugha mbili tofauti ambazo hata sijui ugomvi wake ni nini.
Mwenye. Mwenye. Sasa bwana Mwinyi, sisi tumekuta hapa, sisi tuna shida. Na shida hii wewe ndo mtatuzi. Yaani usipoitatua wewe, sisi umetuangusha. Shida yetu si kubwa, utupeleke kijiji cha pili. Utupeleke kijiji cha pili kwa shemeji yetu. Kwa sababu wewe ndo unaopajua bwana Mwinyi.
Sikiza bwana Mwita na bwana Kimweli. Naelewa vizuri? Yule shemeji mimi nimempeleka huko nilipompeleka. Umeelewa? Niwaambie kitu hivyo kule hapana. Mimi nimempeleka kule nilipompeleka. Inatosha.
Bwana Mwita, mimi mpaka sasa hivi simuelewi Bwana Mwinyi. Kwa sababu kama kumlipa sisi tunamlipa chochote anachokitaka. Tunahitaji tupeleke kijiji cha pili. Tuko tayari kukulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka.
Sikilizeni. Yule shemeji tumeenda mpaka makaburini. Anasema kwao ni makaburini ndipo nilipompeleka. Na akanionyeshana kidogo kabisa. Pale katikati pale nyumba ile kwenye makaburi hapo, katikati ya kaburi, katikati ya makaburi amesema hivi, pale ndio nyumba ya baba yao. Sema ndugu zanguni, yule mwanamke sio ni mwanamke wa hivi tu. Yule mwanamke ni mwanamke wa ajabu. Yule mwanamke ambaye mwanamke anautisha. Yule mwanamke sio mwanamke ambaye wa kumwangalia kwa macho hivi, na sio mwanadamu kabisa wa kawaida. Naweza nikasema lile ni pepo.
We, unajua sikuelewi eh? Una wadudu kichwani eti? Wewe utakuwa kuna wadudu wananyevua nyevua wewe. Kwa sababu unachozungumza hakiingia akilini.
Wanyevua wapi? Wapi anaponyevua? Sasa sikizeni, muamini msiamini, yule binti kwao ni makaburini.
Simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi. Sima mama, nakupendaga sana, ingawa sio mtu, nakupendaga sana, madhaifu yetu nayavumiliaga, mtoto wa chifu, mie kapuku, sina kitu, sumbukuku, natamani ungekuwa hai, Furahi, ningemwambia na mama, ningemwambia na baba, ningemwambia na kaka ili akuite shemeji. Ngenitambulisha kwa mama yako, ungemwambia na baba, ungemwambia na dada ili aniite shemeji. Simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi.
Habari yako?
Salama, karibuni.
Asante. Samani, hapa ndo nyumbani kwa Chief Maka?
Ndiyo.
Sijui tumemkuta.
Hapana, hamjamkuta, ila nisubirieni nikawaitie.
Sawa.
Baba, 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 nyumbani kuna wageni.
Wageni gani hao?
Siwafahamu baba.
Mzee wangu bwana, samani. Mimi unayeniona hapa naitwa Kimweli na huu mwenzangu hapa anaitwa Mwita. Tunatokea kijiji cha pili. Na ujio wetu hapa kuna binti yako anaitwa Sima.
Sima.
Ndiyo mzee wangu. Huyu binti yako niliwahi kuishi naye kama mke na mume. Na kwa bahati nzuri alipata ujauzito. Ndipo mimi na yeye tulipokaa tukajadili, akaamua kuja huku kuja kujitazamia hali yake. Na toka amekuja huku ni miezi 4 sasa. Wiki ya kwanza tu ndo wiki ambayo mimi na yeye tuliweza kuwasiliana naye kwa njia ya simu. Lakini wiki zilizofuata sikuweza kumpata tena kwa njia ya simu, maana kila nikipiga simu yake nilikuwa naambiwa namba unayopiga haipatikani. Kwa huo ndo ujio wetu kwa ajili ya kuja kumuona.
Ni muda gani tokea binti yangu ametoka nyumbani kwako?
Ni miezi 4 toka ametoka kwangu, na alitoka kwangu akiwa na ujauzito wa miezi 7.
Pole sana kijana wangu. Ni kweli Sima ni mwanangu, Na yule unayemwona pale ni binti yangu wa kwanza. Baada ya yule akapata Sima. Lakini Sima tunamzungumzia hapa alifariki miaka 4 iliyopita. Hili ndo kaburi la mwanangu Sima nilomzika miaka 4 iliyopita. Huyo ulikuwa unaishi nayo ni mzimu wa Sima. Tatizo lenu vijana wa leo, mnakurupuka kwenye mapenzi bila kumjua mwenzi wako kiundani. Mnakurupuka kuchukua binti wa mtu bila mawasiliano ya wazazi.
Kwa hiyo mimi nimeishi na mzimu. Na ile mimba ilitokea vipi? Ina maana Machemko naye alikuwa anafahamu. Kwa nini hakuniambia? Bado nipo kuna wakati mgumu sana. Na sijajua hatima ya hili jambo. Habari zenu?
Nzuri.
Bila shaka nyinyi ni marafiki zake na Mwaija.
Ndiyo, ni sisi.
Sijui mtakuwa mmenionea.
Mwaija?
Mwaija?
Ndiyo.
Mwaija ameolewa jana.
Mwaija si ameolewa jana?
Nyinyi, hebu acheni masiala. Mwaija ameolewa?
Ndiyo.
Ah. Sasa ni nani aliyomuoa Mwaija?
Ni rafiki yako.
Nani huyo?
Aliyemuoa ni rafiki yako.
Ni rafiki yako Machemko.
Machemko huyu namfahamu mimi?
Ndiyo.
Kindenya mwanangu, umeiona ile nyumba pale? Pale ndipo anapoishi baba yako. Si ulikuwa unamhitaji sana baba yako? Sasa nenda ukamuone baba yako. Usio unalialia sana mwanangu. Pale ndipo anapoishi. Nenda ukamuone baba yako. Sawa mwanangu?
Simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi, simanzi, oh simanzi, simanzi, oh majonzi. Sima, mama, nakupendaga sana, ingawa sio mtu, nakupendaga sana, madhaifu yetu nayavumiliaga, mtoto wa chifu, Uko sina kitu, sumbukuku, natamani ungekuwa hai, mapenzi tungeyafurahi. Ningemwambia na mama, ningemwambia na baba, ningemwambia na kaka, ili akuite shemeji. Kanitambulisha kwa mama yako, ungemwambia na baba, ungemwambia na dada, ili aniite shemeji. Simanzi, oh simanzi.